Mwanadamu yoyote ajiandae, baada ya kutoka duniani atakwenda kuishi kaburini. Baada ya kutoka kaburini atafufuliwa, atoke kaburini. Baada ya kutoka kaburini kuna safari ya kwenda peponi au kwenda motoni. Lakini safari hii kuna mzani wa kuulizwa. Mwanadamu hataruhusiwa kwenda peponi au hataruhusiwa kwenda motoni mpaka ajibu mashtaka manne, mpaka ajibu mambo manne. Na wewe jiandae haya mambo manne kuyajibu. Usifurahii kununua maparsela, andaa mbele ya Allah utakapoulizwa. Wenzako walikuwa na parsela moja, wewe umekuwa na parsela tatu nne. Je, ulizitoa wapi? Ulifanya kazi gani? Ulifanya biashara gani mpaka ukapata hizi ardhi? Wengine wananungunika, wengine wanalia, wanakosa chochote. Watu wanajenga manyumba ya fahari, wanafurahi. Usifurahi, utaulizwa inema. Watu wanatembelea magari ya kiajabu ajabu. Usifurahi, unafunga vioo, unaweka AC, unatembelea, sura inang'aa, unanona, magari makubwa makubwa, unakaa. Tembea, lakini ni muda maalum. Ipo siku utasimamishwa mbele ya Allah na utaulizwa magari haya yametoka wapi. Kuna watu wana magari matatu wanakaa uani, yeye ni kubadilisha gari. Kuna watu wanakaa wallahi, na nguo ulizokuwa nazo utaulizwa siku ya Kiyama, aje ukaweza kuweka mpaka kanzu, rundo la kanzu, na wakati kuna Waislamu wanakosa nguo ya kuswalia. Aje ndani ya konti yako umefikia kumiliki mpaka milioni zinakaa ndani ya konti mwaka mzima. Wangapi mayatima wanalala na njaa, mafakiri, mayanga, vijana wa Kiislamu wengi wana mamiradi ya kufanya kazi, lakini wanakosa wataanzia wapi? Wewe umekamata pesa umeweka benki, utaulizwa mbele ya Allah, utaulizwa mbele ya Allah mambo manne. Katika haya mambo manne, mojawapo ndio hili wa an malihi, mwanadamu ataulizwa mali, min aina iktasabahu wa fima anfaktahu, mali hizo umezitoa wapi? Shughuli wallahi, utaanza pesa moja moja, moja moja. Hapo ndio utaona faida ya kuwa maskini, hapo ndio utaona faida. Mtume anasema maskini ataenda peponi miaka 1000, miaka 70. Tajiri angaliki kunako mzani tu anaulizwa.